Habari za muda huu ndugu Pioneer, na tumai nyote wazima wa afya. Leo kwa mara nyingine tena tunakusogezea video hii kwa ajili ya kuweza kuona ni update gani ambayo PI CORETEAM wameongeza katika mfumo wetu wa Pi au katika application yetu ya PiNetwork. Kwa kipindi kirefu sana Pioneer wengi wamekuwa wakilalamika wanapata shida katika upande wa kuverify namba zao za simu kwa sababu wengine walifanya makosa wakati wa kujisajili. Kwa hiyo PI CORETEAM wameliona hilo na wameliletea suluhisho. Na kikawaida namba za simu mara nyingi zinakuwa tunatumia, lakini nafikia hatua mtu anapokuwa msafiri au muda mwingine mtandao tu unataka kubadilisha, kwa hiyo inakukuta kwamba ulitumia namba fulani kipindi fulani, lakini umeachana nayo na kutumia mtandao mwingine. Kwa hiyo pia vile vile inakuwa ni shida kwa upande wa baadhi ya Pioneer. Kwa hiyo suluhisho limeletwa. Kwa hiyo PI CORETEAM katika sehemu ya kuverify phone number wameweka option ya kuweza kubadilisha namba ya simu yote kabisa. Kwa hiyo kwa sasa unaweza kubadilisha namba ya simu yote ukiachana na kile kipengele cha kuupdate ambacho kilikuwa kinakuruhusu wewe ubadilishe namba chache. Zile tarakimu ambazo kwamba wameweka pale zisizidi 4, kitu kama hicho kama sikosei. Unaweza ukabadilisha country code mwanzoni walikuwa wameweka, au baadhi ya namba chache ambazo kwamba tayari ulikosea. Kwa hiyo sasa hizi update ambayo kwamba imeongezeka ni namna ya kuweza kubadilisha namba ya simu kwa ujumla. Sasa update hii inakuruhusu wewe ubadilishe namba ya simu yote, lakini kwa sharti moja tu la kuhakikisha kuwa lazima mwisho wa siku yani wakati mchakato unafanyika inabidi ufanye kitu kinachoitwa liveness check. Na wameweka liveness check kwa sababu gani? Ni kuweza kuhakikisha kwamba anayefanya mabadiliko ya namba hii ya simu ndio mmiliki wa account. Kwa hiyo wanaoruhusiwa kuweza kufanya mchakato huu ni wale tu ambao tayari walisha pass KYC. Yaani ulishafanya KYC yako ikawa imefaulu. Haijalishi kama ipo tentative, haijalishi kwamba KYC yako ipo approved, yani kamili. Kwa hiyo sasa cha kufanya unatakiwa ufate hizi steps ambazo kama tutazielekeza hapa ili kuweza kufanya. Lakini kabla ya kuenda kwenye steps, kitu cha muhimu ambacho kwamba nataka nieleze kwa Pioneer ni kwamba sharti moja kubwa la kufanya procedure hii ni kwamba hautakiwi kurudi nyuma. Kwa hiyo once unapoenda kwenye hizo steps usije ukawa tena unarudi nyuma. Ukirudi nyuma tu basi ndio umefelisha procedure yote, na ile option ya kuchange namba ya simu moja kwa moja yote inaondoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama unatakiwa ukijue na unatakiwa uwe tayari wakati wa kuweza kufanya. Hicho ni kitu cha kwanza cha muhimu. Kitu chengine ambacho kwamba unapaswa kujua wakati wa kufanya procedure hii ni kwamba uhakikishe namba unayokwenda kubadilisha mpya unaijua kichwani, kwa sababu ya kuepusha ile kurudi kwenda kuja kucheki. Kama hauifahamu kichwani namba yako mpya unayotumia au unaotaka kubadilisha, hakikisha umeiandika sehemu. Lakini kitu chingine ambacho kwamba katika procedure unaweza kuulizwa ni email yako. Wanakuambia pale update email. Kwa hiyo either unaweza ukaweka ile ile ya zamani ukairejea kwa ajili ya kuiconfirm, halafu baada ya hapo ukasonga mbele, au unaweza ukaweka email nyingine kabisa kama unataka kuupdate, kuondoa pia ile. Kwa hiyo katika procedure hii pia ndani yake unaweza pia kuchange email yako, lakini ipo sehemu ambayo kwamba ya kuupdate email. Kwa unaweza ukatia email yako uliokuwa unatumia mwanzo, au unaweza kuweka nyingine. Kwa hiyo baada ya hapo utafuata hizo procedure kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mchakato mzima unakamilika. Kwa hiyo tuende sawa ili tuweze kufahamishana namna gani ya kufanya. Ila kitu cha muhimu ni kwamba msisahau kusubscribe katika channel yetu hii, kwa sababu kila update mpya, kila taarifa yoyote ambayo kwamba inatoka kutoka kwa PI CORETEAM, hapa tutakuwa tunatoa mwongozo na kufahamishana namna gani ya kuweza kufanya. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha tunafanikiwa sote kwa pamoja tukiwa katika njia sahihi. Kwa hiyo steps namba moja ambayo kwamba unatakiwa kufanya wewe ni kwamba unatakiwa ubonyeze juu kabisa kwenye mbavu tatu kule kwenye menu, Unabonyeza kwenye menu ya application yako ya Pi baada ya kusha kuifungua. Halafu kitu cha pili kinachofuata, unaenda moja kwa moja kwenye sehemu yako ya profile. Kwenye phone number, kikawaida kama hauja verify namba yako ya simu, maybe umeverify kwa Facebook. Kwa hiyo sehemu hiyo utakutana na option mbili, update your phone number na change phone number. Kama tayari umesha verify phone number yako, utakutana na change phone number. Hautozikuta zote mbili. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya, utakliki sehemu ya kuchange number. Baada ya hapo utaingiza nchi, yani utachagua nchi yako. Halafu baada ya hapo kuna option chini ambayo kwamba unatakiwa utie new number, yani namba yako mpya ambayo kwamba unatumia, uta add, utaiandika vizuri, lakini wanakuambia kwamba usiweke country code. Kwa hiyo utaendeleza tu, haina haja hata kuweka sifuri, unaziendeleza zile namba za mbele. Baada ya hapo una submit. Ukisha kusubmit watakuletea option ya kuweza kuweka email yako kuupdate. Kwa hiyo utaingiza email pale juu, halafu utarejea tena, halafu tena vile vile uta submit. Kwa baada ya hapo ukisha kumaliza hatua hiyo, kinachofuata utasubiri kidogo wakati page ikiwa ina load. Baada ya hapo itakupeleka moja kwa moja kutoka kwenye PiNetwork na kuhamia kwenye Pi browser kwenye kipengele cha KYC. Kwa hiyo baada ya hapo tayari KYC itakuletea mchakato wa liveness. Katika ufanyaji wa liveness ya KYC, kitu ambacho kwamba kitakuja ni kama kile tunachokifanya kwenye KYC. Kwa hiyo itakupa instruction namna ya kuweza kufanya. Kamera itafunguka, utaruhusu, halafu itakuambia kwamba uweze kuangalia zile hatua ambazo kwamba zinatakiwa. Kulia itakuja itakuambia uende kushoto, itakuja itakuelekeza upeleke sura yako juu. Baada ya hapo pia vile vile itakupa tena maelekezo upeleke sura yako chini. Kwa hiyo utafuata zile steps zote ambazo kwamba unatakiwa ufanye kwenye mchakato wa liveness ili kuweza kuhakikisha unakamilisha. Kwa hiyo ukimaliza hapo utawait kidogo, watakupa majibu. Kwa hiyo kama ndiyo wewe mmiliki wa akaunti hiyo, basi namba hiyo ya simu itaweza kubadilishwa baada ya wao tayari au system kuweza ku detect kwamba wewe ndiye mhusika. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya kuweza kubadilisha namba ya simu. Kwa kila mmoja anaweza kufanya hivyo ili kuweza kujiweka katika mazingira ambayo kwamba ni ya salama na ya amani, kwa wale ambao kwamba tayari namba zao za simu walizosajili sizo tena ambazo kwamba zinatumika. Kwa hiyo hii ndio njia pekee ambayo kwamba mtu anaweza kutumia kwa ajili ya kuweza kufanya. Kwa haya machache nikutakieni siku njema, lakini pia vile vile nawakumbusheni tena msisahau kusubscribe hapo, lakini pia vile vile kulike na kushare video zetu ili wengine pia waweze kupata kujua vitu mbalimbali ambavyo kwamba vinaendelea tayari katika project yetu ya Pi, huku tukiwa tunasubiri announcement ya tarehe 14 na tunasubiri hizo taarifa au information zinazohusiana na challenge kwenye mwisho wa wiki hii, aidha Alhamis au Ijumaa au muda wote kuanzia saa hizi kabla ya kufikia tarehe 14. Kwa hiyo usikose hizo taarifa na maelezo yote tutatoa hapa.